Mtu mmoja amepigwa risasi na kuuawa nchini Afrika Kusini kwa kukiuka masharti ya kutakiwa kusalia nyumbani ili kukabiliana na virusi vya corona. Msemaji wa polisi wa Afrika Kusini Sontaga Seisa katika taarifa ya maandishi amesema mtu aliyepigwa risasi alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wanakunywa pombe mjini Vosloorus kusini mwa Johannesburg baada ya kukaidi agizo la serikali la kuwataka kusalia nyumbani kwao. Wakati huo huo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amezindua mpango wa kupima idadi kubwa ya watu katika juhudi za kupambana na virusi vya corona. Maafisa wa kufanya vipimo watatembea nyumba hadi nyumba wakiwapima watu. Watu watakaopatikana na dalili za maambukizi watawekwa chini ya uangalizi nyumbani kwao au kupelekwa hospitalini. Ramaphosa ametaja mpango huo kuwa hatua mpya ya kupambana na virusi vya corona nchini humo. Amesema kwamba serikali inaunda teknolojia mpya itakayowafuatilia watu wote ambao huenda wamekaribiana na mgonjwa wa corona. Mamlaka nchini Afrika Kusini inaendelea kutekeleza amri ya watu kutotoka nje kote nchini kwa muda wa siku 21 katika hatua za kukabiliana na virusi vya corona.